Champez, tumebakisha siku takriban 2 kuelekea kwenye ile siku ya mtoko ambao ni wa Box on Boxing Day. Kwanza tuanze kwenye upande wa maandalizi, mpaka hivi sasa ukoje, na mpinzani umemwona na mashabiki wamemwona pia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya afya na uzima, kwa kile ambacho nilikuwa nikikiwaza kwa kadiri masiku na miezi nyuma, tumeweza kukiwadia salama. Lakini pia nikupongeze sana kwa namna ambavyo umekuwa kipaumbele kujitoa kwa ajili ya maboxing, kwa sababu kitu ambacho watu hawakijui, boxing haina hela. Yaani sisi ndio tunapambana kutengeneza mazingira rafiki ya maboksa wawe na hela, maboksa ambao wakati mwingine wanatukosea adabu, kutuongelea vibaya nyuma pazia, lakini sisi kaka zao tunajaribu kuweka nguvu na jitihada kubwa kuhakikisha labda yanaweza kubadilisha maisha yao kwa namna fulani. Kitu ambacho najipongeza ni kwamba nimeanza boxing ya Tanzania, ilikuwa kila raundi tunalipwa 10,000. Ukipigana raundi 6 unapewa 60,000, lakini leo nimefikisha boxing mahali nikimwambia promoter Semunyu bondia wangu anacheza raundi 6 milioni 3 akatai, sio kitu kidogo. Kuna maboksa ambao baba zao hawajawahi kupata kazi za kupata hata mshahara wa 100,000 kwa mwezi, lakini leo mtu ana uwezo akapigana pambano moja akapeleka milioni 7 kwao, sio kitu kidogo. Kwa hiyo najipongeza kuitoa boxing nilipoitoa kuleta hapa, japo kuwa dharau zimekuwa nyingi, matusi na kashfa, lakini nikupongeze kwa namna fulani kwa sababu umekuwa ukijitoa sana na nimefuatilia sana video zako nyingi, ukienda majimu ya maboksa wengi, ni sehemu ya kujitoa sana na lazima kitu uwe unakipenda, na nikuombe usichoke. Kipo kitu ambacho Mungu amekuandalia, mimi na wewe hatukijui, na usikate tamaa. Ile professional boxer na boxer yenyewe, umeelewa? Sasa natamani nipate muda mrefu ili nionyeshe kile ambacho ninacho cha ziada watu wengi ambao hawana, ili nikisema mtu ajue ana haki kusema vile, kwa sababu ana fulani fulani anakifanya, fulani fulani hawawezi kukifanya. Natamani tufikie huko, lakini nikibeba hisia za kisasi, maana yake nitakwenda kwenye vita ambavyo haitakuwa nzuri kwangu. Naweza kushinda hivyo, lakini bado nitakuwa nimefanya mazoezi miezi 8 7, vitu ambavyo ninavyo bora wanaviona wanaonisimamia mazoezini hawavioni watu wengi ambao watakuwa wamejaa kwenye hadhira siku ile wanataka wanione. Kwa hiyo twende nayo kuwa tunahitajika tupate matokeo mazuri kwenye hilo pambano, kuleta heshima ya nchi, lakini pia kuonyesha mchezo mzuri ambao utafanya kila mtu aone thamani na umuhimu wangu wa kuendelea kwa kwenye tasnia.
Kuna chochote unamzuia labda kwenye riziki zake?
Siamini kama nina majukumu ya kuingilia kwenye riziki, kwa sababu ni mambo ya Mungu hayo. Yaani kama ingelikuwa kuzuia riziki ya mtu ni rahisi, angeweza kunizuia yeye kwa jinsi anavyopambana, lakini leo nimepata pambano kubwa ambalo attention ya Watanzania wote iko hapo kwenye Disemba 26. So ingelikuwa ni jambo rahisi kwa jitihada ninazozifanya angenizuia hata ili nisipigane, lakini kuna vitu Mungu alitaka achiwe navyo mwenyewe tu.
Kwa nini ili apate inabidi kama akuzuie wewe apambane kuzuia wewe?
Kuna vitu vingine watu wanavifanya kwenye maisha havina sababu, havina sababu. Mtu hana sababu ya kukuchukia, ni yeye kuamua. Alafu mbaya zaidi, tuko Tanzania, tuko Afrika, sehemu ambayo ukiwa huna ubaya na mtu, watu wana ubaya na wewe. Hiyo ni nature. Sasa nafikiri ni kipawa nilicho nacho na kutubu siwezi. Sasa nafikiri labda inaweza ikawa inachangia, lakini sioni kama ni sawa, kwa sababu mtu ikiwa hakutaki au hana mpango na wewe, mwache afanye maisha yake. Yaani ukiwa una riziki kwa maana ya hela.